J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV popote ulipo duniani, niweze kukaribisha kwenye exclusive interview na shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Na huyu si mwingine mwamba kabisa, Akilimali Makame, bingwa wa kucheza Dream League kama ambavyo anafahamika kwa namna hiyo hivi sasa kwenye mitandao yake ya kijamii. Tuko hapa kwenye ofisi yake kuweza kupiga stori mbili tatu kuhusiana na masuala ya soka. Mimi naitwa Clinton Epma Keyboard and Ball Machine Ball Computer, nikiweza kukuletea hii interview ya kijanja zaidi. Lakini ukumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Lakini pia KD Car Accessories, yani mabingwa kuweza kuboresha na kupamba magari aina yote hapa nchini Tanzania. Lakini pia Pengo Automotive Point, lakini pia Tanville Hotel ambayo ni hoteli ya kisasa yenye mandhari nzuri zaidi. Kama ambavyo nakwambia, nipo na Akilimali Makame, utakwenda kuzungumza naye hapa. Kaka, habari za saizi?
Poa, inakuwaje?
Safi kabisa, uko poa?
Mimi niko sawa sawa, niko poa kabisa, niko good.
Mitaa inasemaje mitaa?
Fresh kabisa.
Sawa sawa, kama ambavyo tunafahamu hivi sasa ni swala la usajili, na tumeona watani wenu mpaka hivi sasa ameweza kutambulisha wachezaji watatu wa kigeni, lakini nyewe Young Africans mpaka hivi sasa mmeweza kumtambulisha mchezaji mmoja tu, Nixon Clement Kibabage, ambaye ni wa hapa hapa ndani. Namna ambavyo wapinzani wanatambulisha wachezaji, nyie inakupa hofu kiasi gani?
Sisi kama wananchi au mashabiki wa Yanga kwanza tunaipenda timu yetu. Hicho ndio kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, tuna imani kubwa sana na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo ile imani tu ya kwenye mioyo yetu na uongozi ni kwamba hatuna pressure. Yaani kwa maana hiyo mimi leo nikimwona Engineer Hersi, nikiona pale kuna Engineer Hersi, nikiona pale kuna Arafat Haji, nikiona pale kuna Patrick Simon, kiukweli wale tu wanatosha kuwa faraja ya kwamba timu yetu ina watu. Kwa hiyo kwa vichwa vile vilivyopo Yanga pale, hakuna pressure. Nina uhakika kwa sababu hata timu ya kwetu sisi, hata kama tusingesajili, tusisajili hata mchezaji mmoja, ameondoka Bernard Morrison, ameondoka Tuisila Kisinda, ameondoka Ambundo, ameondoka Johola. Tufanye timu haisajili hata mchezaji mmoja, hii timu iliyopo tunachukua ubingwa.
Bwana wewe.
Quality inaongezewa Yanga ni inalenga kimataifa. Kama unavyoweza kujua mikakati ya Yanga huu mwaka, msimu wa mwaka 2023 2024, sio kufika fainali, ni kuchukua ubingwa wa Afrika. Nguvu ya Yanga msimu huu kimataifa sio kombe la shirikisho, ni Champions League, CAF Champions League. Kwa hiyo hauwezi ukawatambulisha wachezaji wa CAF Champions League kama nyanya. Hauwezi ukawasajili sajili tu wachezaji wa CAF Champions League. Ni lazima ufuate taratibu, ni lazima ufuate mahitaji ya timu yako, ni lazima uangalie quality zaidi ya wale waliopo. Lakini wenzetu ni rahisi sana kwenye timu zao. Wenzetu hawana ugumu, hawajui utamu wa fainali ya Afrika, hawajui raha ya medali za Afrika. Wao wanachokilenga wafike makundi, robo, biashara imeisha. Azam ndo kama hivyo, makundi, afike makundi, biashara yake inakuwa imeisha. Kwa hiyo ukiangalia hizi timu mbili, kwanza ni waoga katika usajili. Simba ni waoga, ndio maana wameamua kufanya Wachezaji wao wa kawaida wameamua kuwatambulisha haraka haraka wakimbie nchini, ili Yanga tunaposhusha mashine wasiwepo, kwa sababu ingekuwa aibu. Mashabiki wa Simba wangeenda kuwaniga mashati wakina Mangungu. Kama ikitokea wangekuwepo Tanzania na Yanga aanze kushusha vyuma vyake hapa Tanzania, nafikiri wakina Mangungu wangepigwa na mashabiki na wanachama, wangenigwa, kwa sababu wewe wakati wenzako wanafanya usajili quality, nyinyi viongozi wa Simba mlikuwa mnafanya nini? Kwa nini mnatusajilia wachezaji wenye majina ya kawaida, mnaacha wachezaji wenye majina makubwa kama wachezaji wa Yanga? Ingekuwa ni swali kubwa kwa viongozi wa Simba. Kwa hiyo Yanga wameamua kutulia kwa mipango ya kuleta wachezaji bora. Ndio maana unaambiwa wachezaji wa Yanga walisajiliwa kabla michuano ya Afrika haijaisha. Wote tayari wameshasajiliwa. Ni wazi hii timu imefanya uchunguzi sahihi kwamba kwa sababu tuna malengo ya kufika fainali, huyu mchezaji anaweza labda Sogulana anaweza kutufikisha fainali, labda Mkude anaweza kasaidia kitu cha kutufikisha fainali, Kibabage anaweza labda kutuongezea kitu ambacho tutakuwa tunakikosa. Ndio malengo ya timu. Na Yanga baada ya kuona vile wameshajua ni nani anafaa. Yanga wameshasajili wachezaji. Kilichobaki ni kutambulisha. Sisi hatushindani na Simba. Yanga sisi hatushindani na Azam. Yanga ni taasisi kubwa, inafanya vitu kwa mipangilio ambayo imepangwa. Sio kama leo Ahmed Ally mda huu akiamua kusema Yanga Simba watambulishe mchezaji, wanatambulisha muda huu. Lakini pale hakuna mtu anaweza kuamua peke yake. Wanapanga kama taasisi, mipango yote, michoro yote imeshakaa tayari. Kinachofuata sasa hivi ni kufuata michoro. Kimya kingi kina mshindo. Simba wana mpango, Yanga akianza kushusha vyuma wakimbie waende Uturuki, ili hata lawama zikiwa zinalaumiwa zitakuwa haziwafikii kwa sababu wanakuwa mbali. Lakini wangetambulisha timu iko hapa, ugomvi ungetokea kwa jirani. Kwa hiyo mimi nawapongeza Yanga, tumefanya usajili bora, usajili quality, na kiukweli kwa mipango hii mimi naona kabisa uwezekano wa kuchukua ubingwa wa kimataifa wa CAF Champions League sisi tunao. Ndio maana hata ukiangalia michuano inayokuja timu mbovu mbovu hazipo. Timu mbovu imebaki moja tu ambayo ni ya kawaida, Simba basi. Lakini ukiangalia timu zingine ziko sawa sawa. Hawa wakina Raja Casablanca sijui wakina Vipers hawa hawapo wote, nafikiri hata kuwepo kwenye Champions League kwa sababu tunakwenda wanaume kutikisa ile michuano. Tulienda huku shirikisho tumetikisa. Baada ya kutikisa vile, timu nyingi zimelalamika Afrika, ikiwemo Simba na zingine zote, wakina RS Berkane, wakina USM Alger, wakina Club Africain. Timu hizi zimekwenda kupeleka malalamiko CAF. Kwa nini michuano ya shirikisho tunaletea watu kutoka klabu bingwa? Sio, mnanielewa? Simba, USM Alger, Zamalek, wale nani wale RS Berkane, wakina Raja Casablanca wote wamelalamika, wakina Club Africain, wakina US Monastir wote wamelalamika. Tunaomba CAF hizi timu zinazokuwa klabu bingwa ziwe huko huko, zisishuke, kwa sababu zikishuka zinakuja kutuonea. Ni kwa nini? Kwa sababu alijua Yanga anaweza karudi tena kule. Hapana, Yanga ni kwamba mwaka huu aturudi kule. Na baada ya kulalamika hawa watu, lile dirisha limefungwa. Ukiingia CAF Champions League mlango unafungwa. Ukiingia shirikisho mlango unafungwa. Kwa hiyo kama ni wa Champions League, Champions League. Kama ni wa shirikisho, ni wa shirikisho. Na sisi tumeipokea kwa mikono miwili. Tunajua kuna timu zitakazikimbilie kule. Tutamalizana huku. Kwa sababu sisi tumetoka kule, tunakuja sasa kwenye rasmi. Mtakumbuka msimu wa kwanza tumesajili, tukatolewa na Rivers United, tukarudi kujipanga tena. Tumefika wapi? Finali, tumevaa medali, si ndio? Kwa hiyo msimu huu sasa ndo msimu ambao Yanga itakuwa quality kuliko misimu yote toka Yanga imeanzishwa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.